Chama tawala cha Botswana BDP cha Rais Mokgweetsi Masisi kimeshindwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 30. Ushindi huo unahitimisha miaka 58 ya utawala wa chama hicho mamlakani. Tayari Rais Mokgweetsi Masisi amekiri kushindwa kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya matokeo ya awali kuonyesha kuwa chama chake kimepoteza wingi wa viti bungeni. Masisi amesema ameshazungumza na kiongozi wa chama cha upinzani cha mrengo wa kushoto cha UDC cha mgombea Duma Boko ili kupanga namna ya kukabidhi madaraka. Ushindi wa upinzani nchini humo ambao haukutarajiwa ni pigo kubwa kwa chama tawala cha Masisi aliyeingia mamlakani mwaka 2018, chama kilichodumu madarakani tangu Botswana ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza mnamo mwaka 1966. Zaidi ya watu milioni 1 walijiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo kati ya raia milioni 2.6 wa taifa hilo. Chama kilichoshinda cha UDC kilianzishwa na Duma Boko mnamo mwaka 2012 kwa nia ya kuunganisha makundi ya upinzani dhidi ya chama tawala. Hii ni mara ya tatu kwa Boko ambaye pia ni mwanasheria kuwania urais. Aidha, baada ya matokeo ya awali kupitia ukurasa wake wa Facebook, kiongozi huyo wa upinzani ameandika na kusema kuwa mabadiliko yamewadia. Kando ya kupata wingi wa viti bungeni, chama cha Boko kimepata pia ushindi mkubwa katika uchaguzi tofauti wa serikali za mitaa. Kulingana na televisheni ya taifa, chama cha UDC kimeshinda viti 26 kati ya viti 61 vinavyowaniwa, wakati chama tawala cha BDP kikiwa na viti viwili pekee. Matokeo hayo yametengeneza njia kwa mgombea wa UDC kushinda urais. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo, wabunge ndio wanaomchagua rais. Japokuwa matokeo ya mwisho hayajatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya taifa hilo, matokeo hayo ya awali yanamaanisha kuwa chama cha Masisi hakiwezi tena kupata viti vya kutosha kuunda serikali. Licha ya ushindi, Boko atakabiliwa na changamoto nyingi zinazowakabili raia wa taifa hilo, ikiwemo ukosefu wa ajira ulioongezeka kwa asilimia 27 mwaka huu. Nchi hiyo inakabiliwa pia na kuporomoka kwa uchumi ambapo kwa sehemu moja kumesababishwa na kushuka kwa mauzo ya almasi ambayo inategemewa kwa kiasi kikubwa kuingizia kipato taifa la Botswana. Kando ya maswala hayo, serikali mpya itakayoongoza nchi hiyo inatazamiwa kupambana na rushwa, upendeleo na usimamizi mbovu wa mamlaka na serikali iliyopita, huku tofauti kati ya walionacho na wasionacho nchini humo ikiwa ni kubwa zaidi ulimwenguni kwa mujibu wa Benki ya Dunia.